Wagombea wawe makini, watengeneze vitu vya maadili.
Utakuta watoto elimu kama zile wanachukuliwa kwenye mikutano, na wazazi sana wanasiasa, tusiwashirikishe watoto kwenye mambo kama haya.
Wakulaumiwa wakulaumiwa kwa kweli hapo utamlaumu mtoto, maanake wewe mzee utajitahidi kukataza, lakini hata ukikataza katoka nje, anafanya nje, utamuona.
Kufuatia video iliyoweza kusambaa sana mitandaoni ikionyesha baadhi ya wanafunzi wakiwa wamevalia sare za shule wakiwa wanacheza mziki barabarani, wamezua maswali mengi kwa wananchi na wanajamii juu ya kadhia walioifanya. Je, kufanya hivi ni sahihi ama ni nani wa kulaumiwa juu ya kadhia hii? Moja kwa moja na kwenda kuungana na wananchi mbalimbali waweze kulifafanua na kulitolea fafanuzi juu ya kadhia hii. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Hassan Said.
Serikali sio kulaumiwa, hakuna serikali inayoongoza maovu kwa wananchi wake. La pili, tukija kwa wazazi, hakuna mzazi anayetaka mwanawe awe mpotofu, lakini kikubwa ni maadili. Mtoto amefundishwa maadili. Unajua sasa hivi vijana wetu mnasema nyinyi kuna utandawazi, sijui mtandao, maadili yameporomoka. Lakini katika hilo mimi moja kwa moja simtaji jina, ila namtuhumu mgombea ambaye amechukua msafara ule na kwenda barabarani na kufanya vitendo vile. Mgombea angekuwa makini, angewatuliza watu wake na kuambia, bwana, kitendo hicho mnachofanya hakina maadili, na hata mimi sionekani mtu mzuri kama nyinyi mnaenda mnakata viuno, mnafanya vipi. Hebu tuwe na watu tufurahie, tuzungumze vizuri. Kwani kama hamkukata viuno fomu haichukuliki? Sinachukulika. Sasa kwa nini wewe unakata viuno barabarani? Okay, ni maadili ya yeye mwenyewe binadamu, lakini wewe mwenye ule msafara ulikemea. Kwa hiyo mwenye mzigo wa kubeba ni ule mwenye msafara. Na hii ukiangalia majority watu wanachukua, kwa mfano wewe mgombea bado kijana, na vijana uliowachukua wakupeleke kule, vijana wana maamuzi ya ajabu ajabu. Sasa unashindwa kuwakemea wale. Wapo watu wagombea wameenda na watu kwenye magari kwa furaha wamechukua fomu, hakuna vitu kama hivyo vilivyofanya. Sasa kwa nini yeye afanye hivyo na alizike na yuko mbele? Kwa hiyo mgombea yeye ndio mwenye matatizo na mzigo ule wote tuna, kama ni mimi nambebesha yeye. Wito wangu tuwe makini, wagombea wawe makini, watengeneze vitu vya maadili, wasiende na mihemko. Unajua mihemko unaweza ukafanya kitu cha ajabu ukajuta baadaye, eh? Na hata ukiangalia kuna wagombea ambao walipita kwa kuchaguliwa na wananchi, lakini vyama vyao vikakaa vikaona hawa sio watu sahihi, wakaweka watu wengine. Si kwa chuki, wanaangalia maadili.
Kwa kweli ni kitendo kimoja cha aibu sana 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 sana. Zanzibar tumeingia na dosari fulani ambayo ni nchi ambayo ina maadili yake na heshima yake, lakini kutoka na kitendo kilichofanyika siku ile ambacho tumekiona katika mitandao, na unajua mitandao sasa hivi dunia nzima kimeenea, kwa kweli ni cha aibu, ni aibu, ni aibu kwa watoto wetu wadogo wadogo kama wale, shafahamu eh? Lakini mimi niliona baadhi ya maoni fulani mengine kupitia Wizara ya Elimu wanaolaumu wazazi, sijui walimu, yani watu tofauti tofauti. Mimi silaumu hata moja katika hayo, silaumu wizara, silaumu walimu wala wazazi, kwa sababu wanafanya matukio yale, wako nje ya skuli wale, wako nje ya majumbani mwao wale, hawako katika maeneo ya nyumbani kwao. Mimi ninacholaumu wanasiasa shanifahamu eh? Watoto kama wale wanapowazoesha kuwashirikisha katika mambo ya siasa, ile ndo hatima yake. Na sasa hivi hapa Zanzibar, nazungumza Zanzibar, sizungumzii mpaka nchi gani au bara au wapi, hapana. Nazungumzia nilipopaona, utakuta watoto elimu kama zile wanachukuliwa kwenye mikutano, shanifahamu, wanavalishwa nguo zetu za nguo za chama, shafahamu. Alafu sasa watoto kama wale, na ukiwakuta mabarabarani kwenye magari, mchezo ndo ule ule, watoto wadogo vile vile ukiwakuta mabarabarani mchezo ndo ule ule, shanifahamu. Kwa hiyo mimi nasema nalaumu kwa wanasiasa, wanaharibu watoto. Kama pale alipoonekana yuko chini ya gari, unaona wanafanya vituko vale ambao watu wazima wenye akili zao wako juu wamekaa, hawasemi wachukue bakora watimue wale watoto wasifanye vile, wanashangilia, wanafurahi watoto wanavyofanya utumbo kama ule. Sasa yale ndiyo maadili yanayokwenda nayo, hasa msimu huu tulionao mbaya sana. Watoto wanaharibika, watoto wanakwenda nje ya maadili. Wanasiasa tunachangia kuwaharibu watoto. Mimi nasema, mimi kama mtu mzima, kama mzazi, na wale mimi sisemi wajukuu, naweza kusema hata virembo pengine, ushanifahamu kwamba na wanasihi sana Na wazazi sana wanasiasa, tusiwashirikishe watoto kwenye mambo kama haya kabisa kabisa. Aliyefika 18 Mungu atamjalia kafika, basi ishie kwa nataka kapiga kura yake, basi kama akapata kuandikishwa, shanifahamu. Lakini watoto kama wale kuwashirikisha katika siasa tunawaharibu. Ninachoomba watoto waacheni, wabakie na utoto wao, wabakie kusoma, uende na maadili yao ya kiskuli na maadili yao ya Kizanzibari. Tusiwashirikishe watoto. Kama kweli tunawapenda kizazi kipya hichi, basi twende na pale. Na natoa wito hasa chama chochote cha siasa wachunge sana maadili ya watoto. Watoto wanaharibika.
Wako kwenye sherehe wanasherehekea, tulifahamu wako kwenye sherehe, lakini kwenye mambo yale ukimkuta kama yuko peke yake au na wenzie nyumbani hawezi kufanya, lakini pale yuko ndio anasherehekea mwenyewe, ndio furaha yake.
Kimaadili labda yetu ya Kizanzibari, lakini pia kwa Watanzania, jambo hili linakupa taswira gani?
Sio zuri kama sisi Wazanzibari, kwa mambo kama yale inakuwa haileti picha nzuri, lakini sasa ndo unajua na mambo ya siku hizi, mambo ya mitandao na wanavyoishi watoto kila siku, machipukizi yanakuja mengine kila leo mitandao hii. Manake sisi Wazanzibari mambo yetu sana yako kwenye dini, ushanifahamu eh? Na hata uvaji wetu kwenye dini, ushafahamu eh? Sasa tukiona kwenye nchi ya wenzetu mambo kama haya, na sisi tunataka tuige.
Labda kwa haraka haraka, taswira hii imekupa nje ya maadili ya Kizanzibari. Unahisi hapa ni nani wa kulaumiwa?
Wakulaumiwa wakulaumiwa kwa kweli hapo utamlaumu mtoto, maanake wewe mzee utajitahidi kukataza, lakini hata ukikataza katoka nje anafanya nje, utamuona eh? Wewe utamkataza baba, usifanye. Tunao watoto ati usifanye mwanangu hivi, haya akitoka hapa anaweza kuvuta bangi nje.
Nini kifanyike ili kuweza kuinusuru jamii yetu na vizazi vyetu ambao watoto hawa ni taifa la kesho?
Hapo bwana, la kufanya kubwa, turudi kwa Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Unajua kila kitu ukimtegemea Mungu, tuondoe masuala haya kwa Mwenyezi Mungu, atupe nguvu, swala hili tuliondoe, basi litaondoka.
Kupitia kadhia hii, Wizara ya Elimu hawakusita kukaa kimya, nao walitia neno kwa kuandika notisi maalumu ama barua maalumu iliyoweza kukemea swala hili kwa kuwataka wanajamii, walimu, wazazi kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kuinusuru jamii yetu, hususan kizazi cha hapa Zanzibar. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.